Yanga wamekanyaga, Yanga wametoa wazee, tumewachia wazee, wamejivunia wakaisi wamechukua, wanakula nyama vibudu mpaka mwisho wa picha. Kuna mtu kafa juzi hapo kwa sababu ya nyama vibudu, maanake wameakanyaga, wameatimba. Mzee wa ungo na waahidi mashabiki wa Simba 2024 2025, dhamana yenu ipo kwangu. Mashabiki wa Simba tunachukua kombe na tunamfunga kila mtu, hatupoteze hata mechi hata moja. Mtani tunaanza leo na mtani tunampiga. Watakuja mbele yetu kama Azam au Coast wote, sisi mechi ya watoto. Hatuji na kitu chochote, hatuendi kuloga. Lakini mechi ya leo tumejipanga, watani wajiandae. Tunapiga goli mbili na wameakanyaga.
Azam wametengeneza timu kwa maana wamerekebisha, Yanga wamerekebisha, wametengeneza timu. Timu nyingine pia wamerekebisha, wamefanya nini? Kwa upande wenu wa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeshuhudia mmebadilisha kikosi kizima takriban bila shaka.
Ndio.
Siri ni ipi? Mnajigamba kwa kipi?
Siri ya mafanikio cha kwanza ni umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Tumechukua watoto wa miaka 24 na tumebadilisha kikosi kwa wachezaji kama 13 kama sikosei. Tanzania nzima hakuna mtu alosajili wachezaji wengi kama Simba. Maana yake tumekuja na slogan ya ubaya ubwela, maana yake ndio ubaya wenyewe umefanyaje? Umerudi. Kama unakumbuka mara ya kwanza tunachukua 2012, 2013 kombe, tunachukua lile kombe, tumeenda kuwachukua kina Shomari Kapombe, Show me the way, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumewaleta pale Msimbazi, tumeenda kuwachukua kina Boko kipindi hicho bado ni vijana, na tumechukua nini? Kombe mara 4 mfululizo. Maana yake tumekuja kuwaleta kina Debora Fernandes, tumewaleta kina Steven Mukwala, tumeenda kuwaleta kina Joshua Mutale kuchukua kombe la 2024, 2025 na miaka 6 mpaka Mama Samia anaondoka madarakani. Hii ni lazima, sio hiari. Nasema kabisa, shetani na mwenzie mzee wa Fati wameakanyaga. Kila siku anaahidi havitimii, lakini mzongo mimi naahidi kombe la kwetu, na mechi ya leo Yanga tunamtandika goli 3. Hilo nakupa kabisa. Mechi ya leo Yanga tunampiga goli ngapi?
Tatu.
3. Maana mashabiki wa Yanga leo watapoteana na watapigana sana. Wameamini kuwachukua mastaa, lakini mastaa hawezi kutumana. Aziz Ki hawezi kumtuma Chama, Chama hawezi kumtuma Aziz Ki, lakini Debora Fernandes anaweza kumtuma Mukwala. Sababu wanataka nini? Mafanikio. Wanauchu na mafanikio, wanauchu waonekane kama wao ni bora. Yanga leo wameingia kwenye formula ya 442, wameakanyaga. Kama nisipomfunga Yanga naenda kunya katikati ya uwanja.
Utaruhusiwa kweli?
Naomba kabisa Mama Samia, popote ulipo, naomba uingilie hili swala. Kama Yanga sitomfunga, naomba niruhusiwe nende katikati ya uwanja nikaache kinyesi pale.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Najiamini. Nikiacha kinyesi, maana yake nitarudisha fadhila nilizoziahidi. Maana yake mimi naenda kumfunga. Na wanatembea na matunguli yao, wanatembea na njiwa, lakini mwaka wamekanyaga. Njoo mtani, huyu mtani wangu. Ushaelewa vizuri, angalia kakanyaga. Haya bado wanakimbia nao. Wataondoka katika huu mji. Nakwambia kabisa mtani umeakanyaga huyu njiwa huyu. Hana chochote. Kama unabisha, shika ungo unase. Huyu njiwa mimi naweza nikamshika, unaona hana kitu.
Hebu shika ungo.
Asike.
Nimenasa.
Ujanasa? Ah, huyu mtu mchawi.
Okay, Tawile Igwe.
Unasemaje? Wewe acha.
Igwe.
Acha.
Ah, unakataa nini?
Nakataa nini? Endelea na mtani.
Unakataa nini?
Endelea na mtani, nishamuona. Sio mtu mzuri, hawezi kukaa na
Unakataa nini?
Tumalize, tumalize, tumalize.
mimi.
Simba inajitengeneza kwa maana inahitaji pia ubingwa kama ambavyo umejigamba.
Ndio.
Lakini zipo kauli huku mtaani, mashabiki kwa maana wa Yanga, lakini pia hata wa Simba wanadai kwamba Simba ina mkusanyiko wa wachezaji na si timu.
Ina mkusanyiko
wa wachezaji wazuri, lakini si timu.
Hapo washasema kuna mkusanyiko wa wachezaji wazuri lakini si timu.
Si timu.
Maana yake wanafiki wapo. Simba inaambiwa wachezaji wao wabaya, lakini nakupa story. Simba ndo timu inayoongoza kuuza wachezaji. Hilo nakupa. Wamemchukua Chama hata kama sio kuuza, wanaenda free, lakini timu hizo hizo wanazowasili wanaona sisi tuna mkusanyiko wa wachezaji ndio wamechukua. Baleke katoka timu gani? Katoka Simba kaenda kule kaja wapi? Yanga. Chama katoka timu gani? Katoka Simba. Nani Mkude katoka timu gani? Simba. Mwisho wa picha. Sisi kumbe ndo chuo cha mpira Tanzania, na ndio maana tuna haki ya kushika nafasi ya 5 barani Afrika kwenye renki ya FIFA.
Msimu uliopita mlipasuka kidali kwa maana raundi ya kwanza na raundi ya pili. Msimu huu hiyo kauli itawezekana hiyo jambo?
Haiwezi kuwezekana kwa sababu gani? Msimu uliopita wamenunua mechi. Aishi Manula unamuona sasa hivi. Chama yule ambaye wamenunua mechi, Chama ambaye alikuwa kwenye upande wetu ameenda wapi? Unajua kama wale wamenunua mechi.
Manula kafanyaje?
Wakina Mkude tumewatimua kwa sababu wameuza nini? Wameuza mechi. Wakina Onana.
Sasa Mkude hakuwepo na alikuwepo.
Onana
Sasa wananunuaje mechi? Wewe una siri gani kwenye
Msikie vizuri. Ujue mipira yetu ya Tanzania asilimia nyingi upande wa pili Yanga wanaforce ubingwa, lakini Simba tunacheza mpira ambao player hakuna timu inayopinga.
Oya, sikia.
Simba anacheza mpira ambao wakisports hata Ulaya wanaujua. Barcelona wanaizungumzia Simba, Real Madrid wanaizungumzia Simba, wanakaa na discuss Simba. Mipira ya Ulaya upo kwenye timu ya Simba. Maana yake Simba sisi tumejipata tangu huko nyuma. Yanga zetu ni timu ya uhuru, maana yake wanaforce kilazima, ndio maana wananunua mechi. Yanga wameakanyaga. Mwaka huu hanunui mechi tena. Kuna Debora Fernandes hajui kuongea Kiswahili, kuna Steven Mukwala hajui kuongea Kiswahili.
Chama walimuokota sababu alikuwa amekaa kaa miaka mingi Tanzania akajua Kiswahili, wakamuongaonga. Mwaka huu hamuongi mtu wote, tunaenda kuwafunga msimu huu.
Mshabiki wa Yanga yuko hapa.
Eh bana, njoo njoo njoo, mrudishe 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 aje.
Ni kweli mlinunua mechi?
Mtani njoo. Eh bana. Mimi swala langu ni moja tu. Sawa, unieleze. Sawa. Unazika hapa hapa, unasafirisha?
Na hivi ngoja nikuulize swali. Nazika baba na mzika nani?
Eh?
Na mzika nani?
Wewe mnyama unazika hapa hapa sanda.
Sasa ngoja nikuulize swali. Mimi nishakufa, nitajizika?
Unazika hapa hapa, unasafirisha.
Swali, wewe maana yako unasema mimi nikishakufa, mimi siwezi kujizika, lazima nizikwe.
Ndio.
Lakini mimi nasemaje? Mtani nakuua na nakuzika hapa hapa.
Mimi kazi yangu
Hizi sanda tumezitoa kwa niaba ya wazee.
mimi
Kifo kipo kwa wazee. Shana vizuri. Wamechukua wazee. Hata mwenyewe ongea ni mzee, geuka huko akuone. Uone kama mzee?
ebane ebane,
Ndio.
Umuone kama mzee?
mimi ni mzee sawa. Kesi ya mbakaji kuisumbua mahakama, ila hukumu iko pale pale.
Amumuoni?
Mwana ndugu bana, nakuduna leo
Nani? Ukinidunda ndugu yangu, na kukabidhi mamlaka wewe.
mwana ndugu, usikimbie mwana ndugu, na usafiri wako na usafiri wangu, una usafiri wako na usafiri wangu.
Na kukabidhi mamlaka, nisikiza basi. Na kukabidhi mamlaka. Sawa, ndio maana nakwambiaje? Mimi usafiri wangu mimi upo bora kuliko kwako wewe.
Mwana ndugu, baba hapa hapa na gia hapa bwana ndugu, eh bana, mwana ndugu, hapa kuna gia livo hapa.
SGR, treni, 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 umeona hii treni? Hii treni ya SGR.
Hii ni waipa tu hii ukungu, sawa.
Hiyo waipa, mimi nitakuletea wainga. Unaijua hiyo?
Hii ni waipa tu ukungu barabarani.
Sikiza vizuri. Huyu hapa kakanyaga. Mimi namwambiaje? Mimi namwambiaje hapa hapa mtani?
Ndio.
Huyu kashasemaje ananifunga. Kijiti namkabidhi yeye. Atafute kiwembe kikali sasa hivi au viwili. Mechi ikiisha, amenifunga. Achukue kiwembe aninyoe kipara. Atafute na mafuta ya kula anipake kwenye kipara kama bwana harusi.
Itabidi mtembee wote kwa pamoja kwa maana
Na nitakuwa naye, nitakuwa naye.
Eh bana, eh bana, mwana ndugu, mimi huyu hapa nitakuwa naye mwanzo mwisho.
Nitakuwa naye. Asante.
Yeye enda kazulule, azulule anavyozulula. Mwana ndugu, mimi nakupata.
sawa.
Ile uniambie tu maziko, uniambie tu maziko, unazika hapa hapa, unasafirisha.
Basi imeisha. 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 Nitazikaje mimi mwenyewe nishakufa.
Asanteni sana kwa muda wenu.
Ah.
Asante.